Tatizo kubwa ambalo Amina analo ni namna ambavyo alianza kuonesha mwonekano wake wa awali wa kupenda wanaume pamoja na mfumo wa tabia za uvaaji ambao anao na hauwezi kuingiliana kamwe wala kufanana na mfumo wa maisha ya Loveness, binti yatima anayejua kujiheshimu kwa ukubwa kiasi chake. Mpango mzito kaupanga kwa kumdanganya kuwa Loveness ana bwana wake ili walau Amina apate upenyo wa kuliwinda huba la Kelvin, bila kujua kuwa Kelvin alishatafutiwa kamchumba kanaitwa Tina na kenyewe kapo kanavaa hovyo kama kanyani fulani hivi kaporini. Je, punde Loveness akimjuza Amina kuwa Kelvin anakaribia kuoa hivi karibuni, maana ana mchumba, itakuwaje? Nitakujuza hapo mbele, just relax, mbele kuna noga ni kutamu, asikwambie mtu. Plani za baba yake Christina akishirikiana na mkewe zinaenda kukamilika hivi karibuni, maana tayari wameshamnasa James na kumwomba ahamie kwenye usimamizi wa kampuni zao kama mfanyakazi, ili wayachote mengi ambayo yanaihusu kampuni ya familia ya mzee Kelvin na hatimaye kuseti mipango safi kwa ajili ya kutaifisha mali zile ambazo wamepanga kuzitaifisha punde tu baada ya ndoa. Je, hiki kitendo cha James kuhamishiwa kwenye kampuni ile ya Christina Family hakiwezi kuleta dalili fulani kwa upande wa Kelvin? Hata stuka kuwa mbona kama hapa kuna kitu ambacho kinataka kuturamba. Muda huo mastermind wa utapeli kaomba nafasi ya kujua majina ya wanahisa wa kampuni za familia ya mzee Kelvin, ikiwa ni mlengo mzito wa kuandaa majeshi safi kwa ajili ya shambulio la utapeli. Je, kwa matukio haya mawili, yaani kuhamishwa kwa James na kwenda upande wa familia ya mzee Christina ili kufanya kazi huko, pamoja na ujio wa huyu mastermind wa utapeli kutaka kutambua majina ya wanahisa wa kampuni ya familia ya baba Kelvin, hakiwezi kutengeneza utata ama mstuko mara baada ya Kelvin kuweza kustuka? Kibaya zaidi, Amina ameanza kupandikiza chuki nzito kwa upande wa Loveness na kumwendesha atakavyo. Sasa ngoja nikupe siri. Tunakumbuka hapo awali Amina alimpatia kazi Loveness ya kuhakikisha kwamba Kelvin hapati wasaa wa kuwa na mwanamke mwingine, akamjuza kuwa Amina na Kelvin kwa sasa ni wapenzi na hivi karibuni wanatarajia kuoana. Sijui kama nakumbuka eh? Yes. Hivyo nafikiri kuwa licha ya figisu za mama Kelvin kwa Loveness, ila Loveness akilini mwake anawaza kuwa huenda Amina anaweza kuwa amehusika ama kuchangia kidogo mimi kutoka pale, kwa sababu hapo awali aliomba niwe na uchunguzi kwa Kelvin. Hivyo kiwango cha Loveness kumkubalia Kelvin hata kama siku akija kumwambia anampenda kinaweza kuwa ni kidogo sana, kwani atafichua siri kwa mbona Amina alisema wewe na yeye ni wapenzi na ndiyo maana pale nyumbani nilifukuzwa, huenda kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea na hamkuniambia. Haitoshi, Loveness atasema hivi, mara kadhaa Tina alikuwa akinionya nisiwe na ukaribu na wewe, je, imekuwaje unipende? Na akasema kabisa kwamba huyu ni mme wangu wa ndoa atarajiwae. Hivyo kwa madai hayo, kipoozeo cha hayo yote ni Loveness kuja kuambiwa kuwa ulipofukuzwa niliweza kuonana na Amina akanieleza kuwa una bwana mwingine, lakini hakutaka kuniambia ni nani na wala hakunionesha tena. Akaniambia kwamba mshahara ambao ulikuja ukapata ulikuwa ni mlengo wa kulipia kodi ya chumba ili maisha yenu yaende sawa. Hivyo mambo yanaweza kuwa mazito huko mbele na si mepesi kwa kiasi chake, na nina imani Amina kuwa mke wa Kelvin, labda ndoa hiyo ifungwe kipindi Kelvin amelala, yani kwa kifupi tunaita ndoto za usiku. Amina nakwambia hivi, utajiju Kelvin hakoe ng'o. And nafikiri kwa sasa Kelvin atafanya juu chini ili aweze kuwasiliana na James ili kumpa taarifa juu ya yote yaliyotokea na kumpa angalizo. Kama atafanikiwa kumwona Loveness popote pale, basi amjuze ili walau apate kuweza kuonana naye. And kama kwa upande wa James itakuwa ngumu, basi huenda Kelvin akambana Amina na kumpatia mtego kuwa ukifanikisha kupafahamu anapoishi Loveness na huyo mpenzi wake ama mme wake, tuseme bwana wake, nitakupa zawadi nono sana. Na kuzingatia mapenzi ni upofu, lazima Amina ajae kwenye mfumo kisha kimrambe. Then nafikiri mtego wa Amina upo kwenye target sahihi. Si tunakumbuka kuwa Loveness alisema katika pesa yake ya mshahara anataka achukue shilingi 20,000 ili akaanze biashara. Hivyo Amina anajua kabisa Biashara ikipatikana, lazima atamtafuta mtu wa kiume atakayejifanya kuwa ni mume wa Loveness na kumpachika pale kwenye genge la biashara ili siku ya tukio mambo yakae sawa. But nina hakika njia za mwongo huwa ni fupi sana. Amina hawezi kuwa mke wa Kelvin, atatuchafulia gari letu, halitaki nguo nyeusi. Nafikiri mpaka hapo umenielewa vyema sana, si ndio? Safi. Hiyo ni analytical review ya kwanza and analytical review ya pili. Mama Kelvin katamka kwa mdomo wake kuwa kwa sasa Kelvin akitaka kuwa na mawasiliano na Loveness aende kwao kumtafuta huko kijijini, maana anapafahamu, si ndio? Je, alijua mpango wa Amina kuwa lazima punde tu baada ya Loveness kufukuzwa atarejea kijijini, kisha baadaye Amina aje kumjuza Kelvin kuwa Loveness hajaweza kuwasili hapa nyumbani na sijui aliko? Ama wote hawa ni timu moja, yaani Amina na Mama Kendi ni timu moja. Hii segment imenipa fikra ya kinifu sana, na hapa kuna mambo mawili. Moja, hii nafasi ya Mama Kelvin kumwambia Kelvin kuwa kwa sasa anapaswa kumfuata Loveness nyumbani huko aliko ili wapate kuzungumza, atakuja kujutia Mama Kendi, kwa sababu siku Loveness akija kupatikana na ukweli ukajulikana, hiyo mipango yote, yani Mama Kendi na Amina, basi Kelvin anaweza kumhamisha Loveness pale nyumbani anapokaa na Amina, kisha kumpangishia eneo jingine ili waendelee kupepelea huba, na hapo patakuwa patamu sana, kwa sababu huyu Mama Kendi huyu nina hakika hayo macho yatakuwa mekundu kama tomato za dukani na kitamramba ipasavyo. Pili, kama Kelvin atashindwa kumpata Loveness, nina hakika mipango ya harusi itachochewa zaidi na kupelekwa mputa mputa, hatimaye utapeli uingie, na huu ndio muda ambao Tina atauonesha au tuseme ataonesha mahaba kwa Kelvin kwa kupandikiza mahabuba mdundiko ili misheni yao ya utapeli ikamilike. Sasa kama Kelvin akagoma kuoa itakuwaje? Patakuwa patamu eh? Perfect. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. So far nitakujuza ama nitakupa update kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction ya review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika hizi concept ambazo ninakupa huwezi kuzielewa hata kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka kieleweke. Na sasa twende kazi. To be honest, najua James haelewi chochote kinachoendelea nyuma ya pazia juu ya utapeli ambao unataka kufanyika, na katika hili naomba nikukumbushe jambo. Kipindi mastermind wa utapeli alipokuwa akiongea na Kelvin, alimjuza kuwa anapaswa kuulizia documents zile za majina ya hisa kwa baba Kelvin, lakini huyu Mr. Utapeli akawa anakwepa. So hili linatafsiri kwamba kama mzee Kelvin angeshirikishwa juu ya hili, basi game ingekuwa mbioni kukwama, kwa sababu ingekuwa ni ngumu kidogo. Huenda baba Kelvin angekuwa na uelewa mkubwa juu ya hilo. Sasa sijui Kelvin atamjuza baba ama itakuwaje? So tukirejea kwenye point ya James, anaweza shukiwa kuwa muhusika wa utapeli hapo baadaye punde ikija kuonekana mpango wao umetiki na James akiwa ndani ya kampuni hiyo ya baba Christina, au anaweza kuwa msaada wa kuweza kuokoa utapeli ambao unaenda kufanyika. Yajayo yananoga mno. Cha msingi drop comment yako nijuze kama Kelvin akishindwa kumpata Loveness, nini ambacho kitatokea? Ndoa itafungwa ama haitakuwepo? Na itafungwa na nani huyo? Mimi binafsi naomba Kelvin akatae kuoa, aseme anataka kuwa kama Yesu ili tuone matapeli wakihaha na kudundia pua kwenye miba ya mchongoma. Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuyajibu panapo swali. Cha msingi tu zingatia kuandika comments ambayo inazingatia maadili ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.